Sana kwa hicho ulichokifanya. Namshukuru pia ndugu yangu Godwin Gondwe, mkuu wa wilaya, yeye ndio alikuwa anamsumbua mara kwa mara, siji kwako sana, yeye alikuwa ndio cha moto alikuwa anakipata yule. Alikuwa anapokea simu mpaka mwisho ananiambia, sasa Tarimba, singekuja tu mwenyewe huku. Maanake hili jambo lisionekane kama ni la juu juu, mimi linanikera sana kama linavyowakera nyie. Na Kindole huyu bwana huyu wa TARURA mtu mzuri sana, mimi ananiheshimu, ananisaidia sana kuweza kujua nini kinafanyika. Lakini tuna uongozi thabiti sana wa mkurugenzi wa manispaa huyu dada Anifa, Mwenyezi Mungu amweke. Tumepata mkurugenzi mzuri sana, msikivu kweli kweli. Mkuu wa mkoa umepata timu nzuri Kinondoni. Wanaotuangusha ni watu wachache tu, lakini umepata timu nzuri sana. Na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Maruma, na hata naona wenezi wa CCM wa kata wako pale. Hebu simameni, mkuu wa mkoa aweze kuwaona hawa.
Bwana upo wewe.
Hawa wanafuatilia, na niliwaomba madiwani, nimemwona diwani wa hapa amekuja. Hebu simama Mheshimiwa Mohamed. Kwa sababu niliwapelekea salamu, sijui kama kuna diwani mwingine amekuja. Mmefanya vizuri. Hebu simama bwana mkuu waone.
Kata gani?
Wa Ndugumbi, Bwana Masawe.
Ndugumbi.
Kijiji Makumbusho ni Mohamed yule.
Sawa sawa.
Mmenisiri, maana yake nilimwambia mkuu kwamba madiwani wanakuja. Mmefanya vizuri sana, asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Ndugu zangu, tunazungumzia, mimi si Salimu peke yake, mkuu wa mkoa nipe kama dakika 10 hivi. Si Salimu, lakini kuna maneno nataka niyaseme kwamba wakati tunakwenda katika kampeni, wananchi hawa walikuta hii project imeshaanza tayari, uongo kweli? Lakini walichotaka wanasema, mbunge, tukikuchagua, moja katika kazi zako za kwanza kabisa ni kuhakikisha watu wanalipwa fidia zao, wakati ule fidia hazijalipwa. Lakini mradi huu unaenda kumalizika kwa mujibu wa mkataba. Mkataba huu unaonyesha pamoja na kuongezewa muda, ilikuwa tumalize Disemba 31. Uongo kweli? 31 Disemba mwaka jana. Leo ni miezi unaingia wa nne, hata mkandarasi hatumuoni. Na kujua mkuu wa mkoa uko shupavu sana. Leo huondoki hapa mpaka unanipa kauli juu ya jambo hili linamalizika vipi na wananchi hawa waondoke na matumaini. Mimi nina mengi ya kuyazungumza, lakini hata ukiwaangalia hawa, nikiwasimamisha angalau watu wawili kwa ruhusa yako, nikimuomba mtu yote, labda mwenyekiti wa mtaa au na mwananchi mwingine wazungumzie adha ya jambo hili, haya ninayoyasema ya wanawakera kama vile wanavyowakera wao. Uniruhusu angalau watu wawili waongee. Mkuu wa mkoa amekubali, angalau watu wawili waongee, waonyeshe kuchukizwa kwao na kucheleweshwa kwa mradi huu. Mwenyekiti njoo huyu bwana nishaingia naye huko ndani.
Mbunge wetu amekuwa anatusikiliza na kutufata popote tunapomuita, na mara nyingi huwa tulikuwa tukimpigia simu kuhusu hizi kero kwa sisi viongozi, basi alikuwa anakuja moja kwa moja, tunakuja tunakaa naye, haijalishi ni muda gani tumemwambia wala haijalishi ni siku gani. Mara nyingi huwa ameshaahirisha safari kwa ajili ya matukio kama haya. Lakini kiukweli mheshimiwa, huu mto mara ya kwanza tulikuwa tunapata tabu nyingi sana, lakini kwa sasa kidogo kuna uafadhali, lakini hata huo uafadhali pia ni kidogo mno. Na mara nyingi huwa katika huu mto kuna sehemu ya juu huku ndio kwenye shida kubwa sana tena sana, kwa sababu huku maji ndio wanakopasua na wananchi huku wanakuja wanapata athari hiyo. Kwa hiyo nakuombeni ndugu zangu, ili tuweze kuwasaidia hawa wananchi wetu, basi kero yetu kubwa ndio hiyo. Lakini kwa sababu na nimemwona meneja mkurugenzi wa TARURA pia, naomba nizungumze kwa ruksa yako pia kuhusu hii barabara yetu. Jamani, hii barabara mheshimiwa, Hii barabara mheshimiwa, ya kutoka Kisiwani Tundugumbi haijawahi kujengwa toka ukoloni kiukweli. Kwa sasa ifike kipindi na sisi pia tujione kama wananchi, yaani tunajiuliza ni kitu gani tumemkosea Mungu.
Mkuu wa wilaya ndugu Abbas Tarimba, mbunge wetu wa wilaya ya Kinondoni, mkurugenzi mkuu wa wilaya ya Kinondoni, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nashukuru sana kwa leo hii mkuu wetu wa mkoa kuweza kushuka pamoja na viongozi wote wakuu kuweza kushuka katika kadhia hii ya kwetu ambayo huwa inatukera muda mrefu sana. Tunashukuru sana. Siko tofauti sana na mwenyekiti mwenzangu aliyetangulia, ni hayo hayo tena, hususan kwa kipindi hiki cha mvua hizi ambazo inakuja masika, huwa wananchi wanapata kadhia kubwa, ni pamoja na nyumba zao kujaa maji, kutoa vitu vyao, watoto wanapata shida. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, utakuta kipindi hicho kukiwa na mafuriko hayo, wananchi wanakaa juu ya paa, juu ya paa kabisa, magodoro, vyombo vyao vinaharibika. Kwa kweli tumefarijika sana leo mkuu wetu wa mkoa pamoja na ndugu yetu mkuu wetu mbunge wetu Abbas Tarimba kulichukulia hili jambo, maanake tulikuwa tukimlalamikia mara kwa mara. Tunashukuru tumepata mbunge thabiti sana ambaye anajali maslahi ya wananchi wake wa chini. Asante sana mheshimiwa mbunge wetu. Mimi nafikiri nitakuwa sina marudio mengi, lakini mbunge mwenyekiti mwenzangu hapa amenitangulia, ni hayo hayo. Huu mto ni muda mrefu sana haujakamilika, na hiki kipindi cha mvua utaleta madhara makubwa sana mheshimiwa RCDC. Kwa hiyo tunakuomba ikiwezekana huu mto ufanyiwe kazi haraka ili wananchi wetu wasiende kuathirika na changamoto zinazotokana na mvua kubwa ambazo zinatokea mara kwa mara. Naona mwenzangu amezungumzia masuala ya hii barabara, na mimi pia nizungumzie barabara za mtaa wa Ndugumbi. Mheshimiwa RC, Ndugumbi barabara zetu za mitaa hazijajengwa hata moja. Nafikiri wananchi wa Ndugumbi wapo hapa na watakuwa mashahidi. Naomba hili pia mkurugenzi wa TARURA alichukulie kwamba ni changamoto kubwa ambayo inatufika sisi wananchi wa Ndugumbi.
Tuko karibu sana na mto Ng'ombe. Hivi juzi tumeathirika, maji mpita kila nyumba ndani. Kuna eneo limewachwa na Wachina, yani napiga kona maji yote naingia kwa watu mpaka inafikia mitaa ya pili nyingine. Kwa hiyo tunaombeni jamani, hizi mvua kabla hazijesha, na kama pesa ipo watu zibizi zile sehemu ili tuweze kuokoka na maji. Kila mwaka maji yanapitia pale. Kwa hiyo mkuu wa mkoa nakuomba sana, ukiwezekana ufike Makanya B utuangalie hali tulionayo. Nyumba nyingine watu wamelipwa zimeondoka, wengine hawakulipwa nyumba zao zimeondoka kutokana na mafuriko sehemu iliyoachwa ile. Kwa hiyo nakuomba diwani, mbunge, mkuu wa mkoa, mtusaidie ili eneo mapema tu. Kwa kusema hayo, inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Na kero ya kuto kumalizwa kwa ujenzi wa mto Ng'ombe ndio jambo kubwa na kwamba kuchelewa kwake kunatuletea athari katika majumba yetu.
kabisa,
Kuna maeneo hayajaguswa. Tumefika kule, mkuu wa mkoa, mimi nampenda sana bwana, kwa sababu kuna watu walikuwa wanamwambia hapa panatosha, panatosha. Bwana mwenyewe akasema nataka nikaone huko mwenyewe. Pigeni makofi mkuu wa mkoa. Akasema akaone, na kweli amekwenda kujionea kwamba ni kama vile ilivyokuwa zamani, hapajaguswa kitu. Na hii hali kama alivyosema mzee wangu hapa, inasababisha maji kuvunja na kuingia katika maeneo yanayoishi watu. Jambo hili limezungumzwa na Chama cha Mapinduzi kwamba wanakwenda kuondoa hii kero. Hii kero bado ipo. Sasa ni mwaka wa pili tangu mimi nimekuwa mbunge, na ni miaka miwili au mingapi tangu umekuja?
Mimi na mwaka tu.
Una mwaka. Lakini mwaka wako wa moto. Nimeona cheche zako, nataka uzitoe cheche hapa. Wanaofanya mzaha waungue na zile cheche. Sitaki mzaha kabisa linapokuja swala la wananchi hawa. Huyu bwana mwenyekiti amekuwa akinipigia simu mara kwa mara na diwani wenu. Nimekuwa nikija huku mara chungu mzima kuhangaika. Si mnaniona siku hizi naendesha bajaji.
Huku nakuja na bajaji, mimi na bajaji yangu ya kuingia huko mitaani Mimi mwenyewe.
mwenyewe. Safi.
Naingia na bajaji huko kwa sababu nikitembea na gari kubwa nitashindwa kuamkiana na ndugu zangu Sasa mimi kwa sababu nimetoka miongoni mwenu, napigana kwa ajili yenu, na lazima kieleweke.
kabisa.
Mzee wangu amezungumza kwa nguvu, kwa ushupavu. Huyu bwana naona Young Africa labda huyu. Mkuu wa mkoa, samahani sana, stahamili kweli eh? Mwananchi huyo, na ndio maana yuko thabiti kabisa. Najua hata na nyinyi wengine pia mko thabiti, msikate tamaa, ndio maisha yanavyokwenda. Lakini leo Mwenyezi Mungu akitujalia, mkuu wa mkoa akisimama hapa pamoja na mazungumzo yote mazuri, atuambie kauli yake, anasema nini kama kiongozi wa serikali katika mkoa huu kwa watu wake sie juu ya mto huu Ng'ombe. Sitaki tena tu na nataka niwaambie, nimelizungumza swala hili bungeni wakati nikijadili hotuba ya waziri mkuu, nimelizungumza na waziri mkuu akaagiza nikaonane naye juu ya mto huu. Hivyo hata serikali kuu wanatambua uwepo wa mkuu wa mkoa hapa. Leo lazima kieleweke, lazima tupige penalty hapa. Lazima tupige penalty, atakaye gonga mwamba shauri yake, lakini lazima tupige penalty. Mtu atakayeendelea ajulikane. Mkuu wa mkoa, mimi sina mengi ya kusema, lakini ukiwaangalia wananchi hawa wana matumaini makubwa sana na wewe. Dar es Salaam umeiweza, hii kitu ni ndogo sana kwako. Hebu isimamie tumalize hili jambo, na waambie hao wanaofanya kandarasi ya barabara waanze. Asante sana. Mimi nikiendelea mengi nitasema mengi, lakini yanatosha kabisa. Asante sana.
Upande kule wa Mbweni wakandarasi kama hawa hawa, mfereji na wenyewe ni mkubwa kama huu huu, thamani yake kama bilioni 8.5. Hawa hapa wenyewe wanakwenda mpaka barabara, lakini wakule Mbweni yeye kalipwa 60% peke yake na mfereji amekwisha umaliza. Imebakia kidogo tu kule mwishoni tuweze kufungua ule mfereji, maji yaweze kwenda baharini. Na kuna mtu mmoja na mradi wa kuku pale tayari nimeshatembelea kule na alipwa fidia ili maji yaende kule baharini. Na mfereji mwingine ni wa Shekilango pale vivyo hivyo, thamani yake ni bilioni 17, wenyewe wamekwisha kaa sawa sawa. Changamoto yetu kama alivyokuelezea Mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba, ambaye kwa kweli mimi ni shahidi, kuna siku amenialika hapa nikasubiria nione gari kubwa, alifika hapa akaja na bajaji. Makofi kwa Mheshimiwa mbunge Abbas Tarimba. Na siku hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa tulifanya mazoezi hapa na watu wa jogging. Mheshimiwa diwani alikuwepo pale Mohamed, lakini Mheshimiwa mbunge kama alivyosema alikuja na bajaji na lengo lake ni kwamba tutembelee mto huo, na ameweza kukuambia hizo alivyokuambia. Sisi swali letu Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambao tumeleta kwenye meza yako, na mimi na kama ninavyokujua toka enzi hizo, waziri mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, mara kule kusini, leo Dar es Salaam, hujawahi kushindwa. Makofi kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla. Sasa kama yule mkandarasi kule ambaye anaitwa BCBGRG amelipwa 60% na kamaliza. Swali la mbunge siku zote akiniambia hapa, anasema kwamba huyu hapa fedha jumla ni bilioni 32.5, ameshalipwa bilioni 20. Yaani tunaona ni nyingi kuliko hata yule wa kule Mbweni. Kwa nini amalizi? Na sisi Mheshimiwa Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, tumeliweka katika mikono yako sasa, na wewe hujawahi kushinda. Naomba tumpigie makofi tafadhali Mheshimiwa Amos Makalla. Katika hiyo wananchi hao wanasubiri kwa hamu, waheshimiwa diwani wanasubiri, hata mwenyekiti Harold Maruma naye amekuja kusubiri hapa hapa na wenye viti wa mitaa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa heshima kubwa kabisa naomba wana Kinondoni msaidie kumpigia makofi mkuu wa mkoa akija kuzungumzia hili. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa Amos Makalla, karibu sana mkuu wetu.
Asante sana.
Serikali ya awamu ya sita imejipanga. Kama Mto Ng'ombe tutamaliza kero hii kwa Juni, tunatoka kule. Mheshimiwa Rais anakamilisha mipango, mafuriko mto Msimbazi ibaki kuwa historia. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Yote haya Mheshimiwa Rais anazunguka, ameenda Marekani pamoja na Royal Tour, lakini anaongea na World Bank, IMF, ndio anakuja kufadhili hapa. Kwa hiyo Anafanya kazi kubwa ya kuifungua Tanzania na kujenga mahusiano mazuri. Sasa kama leo hapa Msimbazi ikarudi kama ilivyokuwa, sisi tuliozaliwa hapa tumekuwa pale, tunajua akina watu wanaojua hapo pale Jangwani tulikuwa na viwanja vya kuchezea karibia 12.
Kweli.
Kwa hiyo tukimaliza mafuriko manake Jangwani itarudi kama ilivyokuwa ya zamani. Safi, mikutano yetu, burudani zetu, na hata soko tunataka kujenga pale ili kuondoa msongamano kule ndani, watu sio wengi wote waende Kariakoo. Tutaingiza, tutajenga na stendi, magari yageuze pale kuondoa msongamano ndani kule. Kwa hiyo tunao mipango mizuri, Mheshimiwa Rais anao mipango mizuri. Kwa hiyo mimi leo nimekuja kuwatamkia kwamba tayari tumeshamaliza, mkandarasi anarudi kazini, mpeni ushirikiano. Wenye viti wa serikali za mitaa wa mradi huu unakopita, toeni ushirikiano, maana pia hawa ni watu muhimu sana kwa niaba ya wananchi. Na kuna tabia wakandarasi wakija na wasimamizi wao, mwenyekiti anaongea kwa niaba ya wananchi, anamwambia wewe hauko katika sehemu ya mkataba. Ala, maana hao ndio wanakuambia mbona pale umeruka, mbona hapa kuna hiki Maana mwenyekiti anaweza, ingekuwa kuna magari yanakuja anabeba na vifusi, anasema vile mnavyovitoa hapa jamani, mwageni na hapa. Si mwenyekiti anatoa maelekezo ili tubaki na uwanja wetu mzuri. Mwenyekiti ni mtu mkubwa sana wa mtaa. Hongereni sana, mnafanya kazi kubwa sana. Mwenyekiti yule ndo aliyekuwa ananishawishi. Mara ya kwanza ilikuwa nipokelee huko. Anambia twende, twende. Kwa sababu mlishapanga. Mwenyekiti oye! Mwana mama oye! Lingine sasa. Hilo hamtopiga makofi. Waliolipwa fidia muondoke.
Wamepiga bwana.
Nimeshukuru wamepiga. Kwa sababu kama umelipwa basi unangoja nini? Ondoka. Tusaidiane, kwa sababu mwisho wa yote unaambiwa hili ni eneo hatarishi, umelipwa fidia, halafu na wewe bado unaendelea kubaki, litakalo kupata tena utalaumu kweli serikali? Kwa hiyo mimi niwaombe wale waliolipwa fidia wapishe maeneo, kwa sababu kama umelipwa fidia halafu uondoki, halafu tunataka huyu mkandarasi afanye kazi, atafanyia wapi? Kwa hiyo hilo ni jambo muhimu sana. Ndugu zangu, mimi niwashukuru na waahidi, mimi bwana wasishindwi jambo.
Sawa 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 sawa.
Mimi ni mfuatiliaji. Huyu bwana akianza kazi hapa ataniona tu wakati wowote, na sasa hivi nitachukua namba za wenye vitu wa mitaa, msaidizi wangu azichukue, nitakuwa nawapigia. Vipi huko kunaendeleaje? Kuko mnaona tunakuja nafanya ziara ya kushtukiza. Niwashukuru Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti, tumekuweka makusudi ili ushukuru kwa ufuatiliaji na kwa msukumo wenu. Mnakumbuka hata ile fidia alipokuja Chongolo akatamka nataka watu walipwe fidia, tukalipa fidia. Chama cha Mapinduzi kinafuatilia kwa karibu sana, nawashukuru sana. Basi nina ziara tena, naenda kule jimbo la Mtemvu kwenye mradi mkubwa wa maji, lakini niliona leo nije hapa nikwamue na kazi iendelee. Asanteni sana. Mwenyekiti. Asante sana. Nimekutengenezea.
Asalamu alaikum.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haina shida.
Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru sana kwa kuja hapa leo.
Niseme tu umeupiga mwingi. Mama Samia oye! Ndugu zangu, mimi niko hapa kufuatilia kero za wananchi. Nimshukuru Mheshimiwa mbunge.
Asante. Asante.
Nilikuwa naongea naye hapa, kwa kweli mbunge anachapa kazi. Mheshimiwa mbunge, mkuu wangu wa wilaya ya Kinondoni na mkurugenzi wanajitahidi sana kufuatilia kero za wananchi. Na mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii, maeneo yote ambayo kuna kero za wananchi na kuja kuangalia uthibitisho wake. Lakini leo mkuu wa mkoa nikushukuru sana. Leo umekuja kupigilia msumari, kwa hiyo sasa kazi iendelee. Na mimi niwashukuru wananchi, mmekaa kwa utulivu kuangalia serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inavyoendelea kutatua kero za wananchi kata hadi kata. Na mimi niwahakikishie tu, chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kazi zitafanyika kila kona. Na leo umetokea mfano, mkuu wa mkoa amekuja hapa, mheshimiwa mbunge yuko hapa, mkuu wa wilaya yuko hapa, mkurugenzi yuko hapa, ni kutatua kero za wananchi. Na mimi mwenyekiti nimekuja kusema asanteni sana, endeleeni kuchapa kazi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Mama Samia safi! Asanteni sana.